Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi almalik alhaq almubin alladhi abana liibadihi min ayatihi ma bihi ibratan lilmu'tabirin wa hidayatan lilmuhtadin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahu alawwalin wal akhirin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، أولا أقدم الوصية بتوصية نفسي وأنفسكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فإن تقواه يوجب الخلود إلى جنات النعيم، وإن معصيته يجعل المصير إلى ذلك الجحيم. فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إخوة الإيمان, baada ya kutambua kurejesha shukrani kubwa sana kwa Alhaq Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukajumuika mahali hapa kwa mara nyingine, ila hali ya kuwa tuko katika hali ya bila afyati wassalama. Kama namna ninavyopenda kukariri sana, hakuna kitu muhimu katika mazingira na maisha ya mwanadamu kama afya, kwamba wewe kila ukiamka ukajikuta bado katika neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ya salama, amani na afya, basi wewe kaa ukinyanyua mikono yako kwa kusema alhamdulillah, kwamba namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumtakia rehma kiongozi wa umma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na masahaba wake na wote ambao kwamba waliofuata nyayo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, pamoja na tangulizi ya kuihusia nafsi yangu na nafsi zenu katika suala adhim la kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini insha Allah siku ya leo mahali ambapo kwamba nitakwenda kusimamia na iwe nafasi nzuri ya kukumbusha moyo wangu pamoja na nyoyo zenu, asa pengine maneno haya yakaweza kuingia ndani ya nyoyo yetu na tukafanyia kazi kama namna tutakavyo kuyasikia. Tuligusia historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tukafikia pale ambapo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia kufika. Walakini nikaona katika Ijumaa ya leo niweze kuitumia nafasi hii kuelezea asbabun wa nataijul hijrati nubuwa, sababu na natija ambayo kwamba inayopatikana katika kugura mitume, kwamba hili ni jambo muhimu sana ambalo kwamba yatakiwa tulitambue kwamba hii ni sunna ambayo kwamba mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walifanya sunna kama hii. Pana umuhimu wa kujua sababu kama zile, ndio na wewe labda kama lipo ambalo kwamba litakwenda kukunyima fursa mzuri ya kuweza kufanya ibada kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi swala hili litawajibika kwako ili na wewe uweze kuingia miongoni mwa wale ambao kwamba waliofanikiwa kuipata sunna ya manabii ambao kwamba waliopita. Min awwali yawmin fi da'wati al-islamiyyah al-mubaraka, kuanzia siku ya kwanza kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama na jukumu la kulingania katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba ni Uislamu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajua wazi kwamba yeye sayakhruju min baladihi muhajira, Kwamba kuna siku ambayo kwamba atatoka katika mji wake awe ni mwenye kugura kwenda sehemu nyingine. Katika hadithi ambayo kwamba iliyozungumziwa au iliyosimuliwa ma Waraka bin Naufal katika masala yaliyotokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na mke wake Khadija na huyu bwana anaitwa Waraka bin Naufal, kwamba indama, wakati ambao kwamba istahbatathu, ilipomtokea yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama matukio yaliyomtokea alipokuwa katika pango, Jibril alayhi salam akamshukia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, yakatokea yaliyotokea mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akafika nyumbani kwake kwa mke wake Khadija. Ndio mke wake Khadija akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, hebu twende mahali tukajue masala haya ni mambo ya aina gani. Ndio bibi yake Khadija radhiallahu anha akamchukua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ila ibni ammihi, mpaka kijana cha ammi yake. Indaha qal, akamwambia au akamwelezea matukio yote namna alivyokuwa, akamwelezea kijana cha ammi yake Waraka. Ndio baada ya kuelezwa matukio yale, Waraka bin Naufal amwambia hadha namus, huyu ni namus. Katika vitabu vilivyotangulia vya Musa alayhi salam vyamzungumzia Jibril alayhi salam kwa jina la Namus. Kwa hivyo akamwambia hadha namus, kwamba huyu ni namusi ambaye kwamba ni Jibril alayhi salam, alladhi nazala ala Musa, kwamba huyu si mwanzo kuteremka kwa Muhammad, la, hata katika mitume aliyopita aliteremka huyu. Huyu ni Jibril alayhi salam. Fiha jid'a, kwamba ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallama apata habari ambayo kwamba iko wazi, amwambia kwamba wewe katika mji wa Maka utakuja kupata misukosuko mikubwa sana. Kisha amwambia laitani akuna hayya, natamani siku hiyo na mimi ningelikuwa niko hai. Idh yukhrijuka, wakati watakapokukutoa wewe, qaumuka, watu wako tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa maneno haya akashangaa sana, akamwambia awamukhriji, kwamba watakuwa ni wenye kunitoa mimi watu wangu tu. Waraka bin Nawfal akamwambia naam, ndiyo. Lam yati rajulun, hakuna mtu aina yote aliyekuja qattu bimithli ma jita bihi, kama mfano uliokuja nao wewe Muhammad, illa udiya, isipokuwa ufanyiwa uadui tu. Wa in yudrikuni yaumuka, kama itanipata mimi siku yako hiyo, ansuruka nasran muazzaza, nitakunusuru e Muhammad, nusra ya kujitolea hali ya juu sana. Kisha ikiendelea hadithi kusema kwamba Waraka bin Naufal hakukaa tena kwa baada hapo kwa muda mrefu sana, ila akaondoka katika dunia. Sasa tukizielezea hizi asbabu, sababu ya kwanza ni adamu tukbalu makkata lilislami ibtidaa. Sababu ya kwanza adamu taqabbulu makkata lilislami ibtidaa, ni kukosa kukubali watu wa Makka Uislamu kuanza katika mji wao. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama hariswa alikuwa na pupa sana, ishtadda alhirsu, ikazidi sana pupa yake, ala hidayati qaumihi, katika lengo la kuwaongoza watu wake, wadukhuluhum, na kuwaingiza wao dini tauhidi, katika dini ya kumpwekesha Mola subhanahu wa ta'ala. Fastamala sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallama akalifanya jambo hili, akaendelea nalo kulifanya jambo hili, akawa atumia kila asalib arifki, kila njia ambazo kwamba ni za upole, njia ambazo kwamba ni za hikma, ili kuweza kufikisha dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila mmoja aelewe lengo lake ni nini.
Tena bilhikma, kama namna tulivyotangulia kusema kwamba da'wa yataka hikma, da'wa yataka maneno mazuri. Ukiwa wewe utafanya dawa lakini maneno yako si mazuri, huna hikma, utakuwa ni mtu wa kufeli siku zote. Hata kiongozi ambaye kwa amepata nafasi ya kuongoza umma, ni lazima utumie akili pana sana, hikma, maneno mazuri. Kuna wakati kila ukitumia maneno ya jeuri ndio mambo huzidi kusambaratika, na kuna wakati ukitumia nguvu ufaulu, na kuna wakati ukitumia nguvu utafeli. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia hikma na maneno ambayo kwamba yaliyokuwa ni mazuri. Na dalili ya haya basi tutapata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyozungumzia katika Suratul Baqara katika aya ya 256. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, la ikraha fid din kad tabayyana ar-rushdu min al-ghayyi faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia la ikraha fi din, hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini. Kad tabayyana ar-rushdu, hakika umebainika uongofu, minal ghayyi, katika upotovu. Faman yakfur, yoyote ambaye kwamba atakaye kukanusha au atakaye kumkataa bitaghuti, sheitani, wa yu'min billah, yani umemkataa sheitani, umemkanusha sheitani, humtaki kabisa katika mazingira yako, katika moyo wako, wa yu'min billah, na ukamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakad istamsaka, umeshikana na kitu ambacho kwamba yatakiwa ushikane nacho, bil urwatil wuthqa, ambao kwamba ni kishiko au ni kamba ambayo kwamba iliyokuwa madhubuti au iliyokuwa imara zaidi. La infisama laha, kamba hiyo haina kuvunjika, haina kukatika, kwa sababu umeshika kamba ambayo kwamba yatakiwa mwanadamu aishike kwa mikono miwili. Walakin tukirudi, lakini Makureishi jua haya yote, abat, wamekataa, illa taharubu Allah, ila wakawa tayari sasa kupigana vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa rasulahu, na mtume wake. Fabahatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba hawa Makureishi wanipatabu sana, wanaudhia wa kila aina, fabahatha, akawayafikiria kutafuta sehemu ambayo kwamba atakwenda kufanya vizuri dawa ya kulingania dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya amani na kwa njia ya amani na njia ya furaha na njia ya kupata natija. Ikawa sasa hana budi, ni lazima aweze kuangalia maeneo ambayo kwamba itakwenda kukubalika dawa yake. Fahadha almakan, mahali ambapo kwamba alipopafikiria Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, huwa Yathriba, ni mji wa Madina, kwamba aona mimi maandalizi yangu sasa ya kuandaa sehemu ambapo kwamba nitapata amani na fursa mzuri ya kwenda kufanya dawa ya kulingania katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mji wa Madina. Hii ikawa ni sababu ya kwanza ambapo kwamba ilikuwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba vipi ataweza kugura kuenda sehemu ambayo kwamba atafanya dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ambayo kwamba ni ya makini. Jambo la pili, istidadu almadinati almunawwara liqubuli da'watihi sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, ataka kuandaa mji wa Madina ili iwe ni sehemu ambayo kwamba itakubalika da'wa yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana katika mwaka wake wa 11 kutoka kupewa utume kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bisitati nafarin, alikutana na watu sita min al-ansari al-Madina, katika watu wa Madina.
Katika msimu wa haji. Wakana kulluhum, na wote hao watu sita, min kabilati al-Khazraj, walikuwa katika kabila la Khazraj. Fadaahum, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaona nimepata fursa, fadaahum, akawalingania watu wale ila alislam, katika Uislamu, wa ila muawanatihi, na lengo la kumsaidia yeye, fi tablighi risalatihi rabbihi, katika kuifikisha au katika kufikisha ujumbe ambao kwamba aliopewa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Faamanu bihi, watu wale wakamwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wasaddaquhu, na wakamsadikisha, waqalu, na akamwambia maneno haya, innahum, kwamba wao, min jirani lyahudi, kule Madina wanakoishi ni majirani na hao Mayahudi. Fakanu yasmaunahum, walikuwa wakiwasikia wao, yadhkuruna, wakisema au wakitaja maneno haya kwamba anna Allah ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yab'athu nabiyya, atatuma mtume wa mwisho, kad atalla zamanu, kwamba zama zake sasa zimefika, zile zama za huyo mtume aliyozungumziwa katika vitabu vyetu kwamba atakuja, zama zake ni hizi hizi. Na akamwambia kwamba inna kad tarakna qaumana bainana wa bainahum hurub, kwamba hata sisi tumetoka katika mji wetu wa Madina, lakini baina yetu sisi na baina ya hao Mayahudi tumeacha kwamba kuna ugomvi wa vita. Huenda ikawa tukiondoka na da'wa kama hii, tukaifikisha da'wa hii katika maeneo tuliyokuwa nayo, faasa Allah, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yajma'ahum, akatukusanya sote pamoja na wao, ikawa ndio tumepata njia ambayo kwamba yale yote ambayo kwamba yalikuwa yakitupa tabu, yalikuwa yakitukera, yalikuwa yakitugawanya, iwe ni sababu sasa ya kuweza kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo fansarafu, wakaondoka watu wale ila almadina, wakarudi katika mji wa Madina. Fada'u ila alislam, wakalingania katika dini ya Uislamu. Hata fasha fihim, ikawa sasa imeenea mpaka ikawa imeenea. Walam yabqa darun, ikawa hakuna nyumba yoyote ambayo kwamba iliyobakia katika nyumba za Ansari, illa fiha dhikrun min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ila ilikuwa ndani ya nyumba kama hiyo yuwatajwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama kazi kubwa walioifanya watu wangapi? Sita. Wamekwenda kalingania mji wao mpaka ukaleta natija. Jiulize wewe, ushawahi kufanya dawa? Wacha yule ambaye kwamba hajasilimu, wacha yule ambaye kwamba si Muislamu. Ushafanya dawa ya kumlingania ndugu yako Muislamu, ukaona kwamba na yeye aenda katika njia inayofaa? Kwa hivyo dawa ni kitu muhimu sana. Tukiendelea ni kwamba hata idha kana al-amu al-muqbila, mpaka ilipokuwa ule mwaka uliokuja au uliokuwa mbele yao, kadima Makka, wakenda tena katika mji wa Makka, min al-ansar, katika watu wa Madina, 12 rajulan, watu 12. Minhum, katika hao watu 12, khamsatun min as-sittati al-baqina, watano ni katika wale sita ambao mina sita sabiqina, ni katika wale sita ambao kwamba walikuwa wameenda mwaka ule kabla huu ambao kwamba waliokwenda wa pili. Wa kulluhum min al-Aus wal Khazraj jamia, kwamba wote sasa watu 12 yamekuwa ni wamegawanyika, ni makabila wawili, wengine ni Khazraji, wengine ni katika kabila la Aus. Fabaya haulai, watu hao wakamkubali, wakamvoti, wakambai Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inda al-Aqaba, mahali panapoitwa Aqaba. Kwa sababu gani? Ala al-Islamu, kuzungumzia Uislamu. Aqaba ni mahali ambapo kwamba Wale hujaji wanapokwenda kuhiji wanakwenda kurusha yale mawe kwa sababu ya kumrusha nani? Sheitani. Kwa hivyo hapo ndipo mahali ambapo kwamba walipokwenda kukutana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na watu hawa, ikawa ni mara ya pili. Mara ya kwanza wakiwa ni watu 6, lakini mara ya pili wamekuwa ni watu 12. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia, nataka tukutane mahali hapo usiku kabisa, usiku kabisa. Tena kuondoka kwenu msiondoke muonekane kama ni grupu mwenda mahali moja, kila mmoja ajifiche fiche, tukutane hapo. Na yule ambaye kwamba atakuwa amelala msimwamshe, kwa sababu mkiamsha kila mmoja atakujua kwamba hawa wanaamshana waenda wapi. Sasa wale ambao kwamba watakaofanikiwa wakati huo hakulala, basi tuonane mahali hapo. Ndio wakaonana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo yote ambayo kwamba waliozungumza katika masala ya kuhusu Uislamu, akawaambia sasa nina masharti ambayo kwamba nitakayowapatia. Sharti la kwanza miongoni mwayo, ala an la yushriku billahi shay'a, musimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Huo ndio Uislamu. Msimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote, wala msiibe, wala msizini, wala msiwaue watoto wenu. Waarabu walikuwa wakiwaua watoto wao khashyata al-ar wal-aibi, walikuwa wakichelea aibu na njaa, hasatan watoto wa kike walikuwa wakiwaua ile hali walikuwa wako hai, au walikuwa wakiwazika ile hali ya kuwa wako hai, kwamba waona mwanamke tu ni mtu ambaye kwamba aweza kuja kuletea aibu ya hali ya juu sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yote alikuja kuyaondosha katika mazingira na tabia za Waarabu walizokuwa nazo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wala yatu bibuhtani yaftarinahu baina aidihim wa arjulahum, wala msizue na kufanya mambo ambayo kwamba ni mabaya, mambo ambayo kwamba mtayafanya kupitia mikono yenu, mtayafanya kupitia miguu yenu, kwamba mjue hayo mtakayoyafanya kupitia miguu yenu na mikono yenu, yata hiyo mikono yenu na miguu yenu itakuja kuwasimamia ushahidi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hayo masharti iliyowapatieni, fa in awfu, ikiwa mtayatekeleza, falahumul janna, kwamba nyinyi hakuna jaza ambayo kwamba yastahiki muipate isipokuwa ni pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa in asabu min dhalika shay'a, ikiwa kuna yoyote ambaye kwamba atakayekosea kulifanya jambo kama hilo, iwe ni kwa siri, kwa namna yote, fa amruhum ila Allah, mambo yake ni yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Inshaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka ghafara, tamsamehe, wa inshaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka adhaba, atakuadhibu. Lakini sasa hilo litakuwa ni wewe na nani? Na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo walipoondoka watu kama wale, Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio akawatumia swahaba ambaye kwamba aitwa Mus'ab bin Umair. Lengo ni nini? Yuallimu man aslama minhumul Qur'ana, awafundishe wale waliosilimu tayari na yoyote ambaye kwamba atakayekusilimu awafundishe kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awafundishe sheria za Uislamu zinavyokaa. Wayaduuna, haitoshi yeye mwenyewe afanye dawa ya kuwalingania wale wengine ambao kwamba hawajaweza kuingia katika dini ya Uislamu. Wayaduu, na awalinganie watu wengine katika dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio huyu sahaba Mus'ab bin Umair akashukia katika nyumba moja ya sahaba ambaye kwamba ni As'ad bin Zurara, akashukia nyumba kama ile hiyo. Ikawa ni moja katika sababu za pili, kama namna tulivyotangulia kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ajaribu kutengeza mazingira yawe sawa, ndio aweze kuingia katika mji wa Madina.
Tugusia jambo la tatu inshallah, kwa sababu ya wakati, labda tukilimaliza au labda hatukulimaliza, basi inshallah katika juma zitakazokuja tutakuja kuendelea na masala kama haya. Sababu ya tatu ambayo kwamba iliyompelekea Mtume sallallahu alaihi wasallama afikirie kutoka katika mji wa Maka aende katika mji wa Madina ni kwamba ni wale Makureishi walikuwa wakimpinga sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na haitoshi walikuwa wakimfanyia kila aina ya vitimbi, kila aina ya vitimbi ambavyo kwamba vijua ni vitimbi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa. Ndio lakad taarada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa vitimbi liibtilai, kwa sababu ya majaribu ambayo kwamba alikuwa akimpa, majaribu ambayo kwamba yalikuwa makali, walmihan, na misukosuko ambayo kwamba ilikuwa akimpata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hivyo kwa ufupi, fakad adhahu qaumuhu bikulli anwa'i libtila, kwa ufupi walikuwa wakimuudhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila sampuli ya udhia. Fabil kalami, walikuwa wakimuudhi kwa maneno, qalu, maneno ambayo kwamba alikuwa akiwaambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasatan pale katika msimu wa haji, walikuwa Makureishi wakizunguka wakiwaambia wale wageni kwamba huyu Muhammad msimsikize, huyu Muhammad ni kadha wa kadha, na majina ambayo kwamba ni majina magumu na mazito machafu ambayo kwamba aliwabandika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kumwita sahir, mchawi, wakamwita huyu ni shair, mtungaji mashairi huyu, wakamwambia huyu ni majnun, huyu ana wazimu. Yani watumia kila hila kwamba mtume asipate nafasi ya kusikika katika dawa yake. Na ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jua haya yote ambayo kwamba yanayopitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa andhir ashirataka alaqrabin, si kuachilia, pambana nao hao, walinganie hawa tena watu wako wa karibu, mpaka ipatikane natija. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kazi hiyo aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala akawa tayari kuitekeleza. Wasaida Nabii sallallahu alaihi wasallam, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda katika jabali la Safa, fajala yunadi, akajalia kwamba akinadi, ya bani Fihrin, ya bani Adiyin. Hii ni katika ukoo wa Kikureishi, akiwaita kwa majina ya makabila yao, hata ijtamau, mpaka wakakusanyika. Fajala rajulu, ikawa mtu akijalia, idha lam yastati an yakhruja, basi kama hana uwezo wa kutoka kufika pale, kwa sababu amesikia kwamba tumeitwa, arsala rasula, alikuwa akimtuma mtu, hebu nenda kasikie, hebu nenda katizame kuna nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kuambia, araaitakum lau akhbartukum shay'an sausaddiquni, je, mwaona vipi nyinyi mimi nikiwapa habari yoyote mutanisadikisha? Yani mtanikubali? Mutayaelewa maneno yangu nitakaowaambia? Wote wakaitikia, naam, ndio bana, sisi tuko tayari kukusikia. Ma jarabna alaika, hatujawahi kukusikia wewe kadhiban, na sifa ya uongo, illa sidqan, wewe ni mkweli tu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, mimi nawaonyeni nyinyi na mambo haya na tabia hizi ambazo kwamba mulizokuwa nazo. Lao mtu atakuwa ni mwenye kuondoka katika ulimwengu huu na maradhi haya muliokuwa nayo, basi huyu ajue kwamba mbele yake ana adhabu ambayo kwamba iliyokuwa kali sana. Hapo hapo ami yake Abu Lahabi akitoa maneno yaliyokuwa makali sana, Kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabban laka ya Muhammad, umeangamia ewe Muhammad. Alihadha jamaatana, yani hili jambo la kutuita sisi tukakusanyika hapa, ilikuwa haya ndio maneno ambayo kwamba watakutuambia sisi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia maneno ambayo kwamba tutayapata katika kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Masad, mwanzo mwanzo kabisa, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasab, kwamba hizi ndizo hali ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozipitia. Tukimalizia kwamba tumesema hizi ni sampuli ya maneno ambayo kwamba mazito alikuwa akiambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama sampuli ya udhia wa vitendo ambao kwamba alikuwa akifanyiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tutapata katika hadithi ambayo kwamba iliyopokelewa na al-Imam al-Bukhari an Urwata bin Zubair qala, asema saaltu ibnu Amru bin As, nimemuuliza huyo Amru ibn As, akhbirni, hebu nipe habari mimi, bi ashaddi shay'in sanaahu almushrikuna, yani kutokamana na kitu kizito ambacho kwamba walichokifanya hawa mushirikina kumfanyia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akaanza kusimulia akasema, qala, akasema bainama nabii sallallahu alaihi wasallam, baina ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli, alikuwa akiswali, fi hijri al-Kaaba, katika eneo la al-Kaaba, idh aqbala Uqbatu bin Abi Mu'ayt, mwida akamwelekea huyu bwana huyu Uqba ibn Abi Mu'ayt akamwelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawadaa thawbahu, akaiweka nguo yake, fi unukihi, katika koo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakhanakahu, na huku alikuwa akimfinya kabisa, kama kwamba kumnyonga, kama kwamba atakumuua kabisa, khanakan shadida, yamfinya kumfinya kikweli kabisa. Mwida akatokea Sayyidina Abu Bakar Siddiq, hatta akhadha bimankibihi, mpaka akamshika mabega ya yule bwana Uqba, kamshika kamrusha, wadafa wa nabii sallallahu alaihi wasallam, akamuondoa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Sayyidina Abu Bakar Siddiq akawaambia maneno, na maneno haya tutayapata katika kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ghafir katika aya 28, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa kad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Maneno Sayyidina Abubakar aliyozungumza, lakini yamenukuliwa na yako ndani ya kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, awaambia taktuluna rajulan, hivi yani tabu zote hizi mwatakumua mtu ambaye kwamba anayesema Mola wangu ni Mwenyezi Mungu, wakad jaakum bilbayinati, ili hali ya kuwa huyu amewajieni nyinyi na ubainifu na kuwatoa katika madhila na tabia mbovu mbovu mulizokuwa nazo nyinyi, lakini nyinyi ndio mmesimama tu kumpiga vita mtu kama huyu. Hii ndio hali ambayo kwamba aliyopitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatal iman, tukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaujua Uislamu ulipoanzia na vile ulivyokuwa na kuuthamini Uislamu. Lakini kama tutabakia hivi hivi kwamba sisi ni mawaidha yetu ni Ijumaa mpaka Ijumaa, hatutaki kusoma, tutakuwa bado hatujautendea haki, hatujaitendea haki dini yetu. Hii dini yetu yataka kusoma. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama alipowaona wale watu wa Madina wamesilimu, akaona atumie Mus'ab bin Umair, nenda kawafundishe hawa waifahamu dini, waifahamu sheria, ndio wakisimama katika dini wasimame kama watu waliokuwa imara, sio watu wa kulegalega. Mwida leo niko hapa, kesho niko pale. Lakini inshallah tumuombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu.